Walmushrikina haulai alladhina ma amanu billahi wa rasuli, ambao hawakumwamini Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali sisi mazungumzo yetu yawe na dhikri ya Allah tabaraka wa taala. Tayib. Wakhtalafa fi dhamiri fi qawlihi tabaraka wa taala min qabli an nabraha, wameitirafiana baadhi ya watu wakisema faqila huwa aidu ala musiba, wengine wakasema nabraha inarejea kwenye msiba. Wa tahqiqi an yuqala huwa aidu ala albariya allati taumu hadha kullu, wadalla alayhi siyaq wa qawluhu nabraha fayantadhima altaqadiri thalatha intidhama wahida wallahu a'lam. Lakini ndio hiyo nabraha katika kadari hiyo, wengine wanasema imerudi kwenye msiba. Ala kulli hali, masala yetu yote yameshaandikwa na Allah tabaraka wa taala na yako, alhamdulillah. Qala Ibn Wahbi, amesema Ibn Wahbi, akhbarani Umar ibn Muhammad ana Sulaimana ibn Mahrani hadathahu qala, amesikia hadithi hii kutoka kwa Sulaimana ibn Mahrani akisema, qala Abdallah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu, huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema inna awwala shay'un, hakika kitu cha kwanza, khalaqahu Allahu azza wa jalla, alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala, min khalqihi alqalam, katika viumbe vyake ni kalamu. Kitu cha kwanza kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe vyake ni kalam. Amemsikia Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu ambaye ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu uktub, Allah subhanahu wa ta'ala akaambia kalamu hiyo andika. Fakataba kulla shay'in yakunu fi dunya ila yaum alqiyama, qalam ikaandika mambo yote yatakayokuwepo katika dunia hii mpaka siku ya Kiyama. Fayajmau baina alkitabi alawwal wa baina al'amali alibadi fala yukhalifu alfan wala wawa wala lam wala mima. Kwa hiyo yote yameshaandikwa na hakuna tofauti baina ya kitabu alawwal, kadari ya kwanza ya Allah subhanahu wa ta'ala, vile vitendo anakuja kufanya mtu. Ukimtukana mtu, idha shatamta fulana shutuma aljamma fa'lam annahu qadaran maqdura. Ukishamtukana mtu tu jua hili jambo limekadariwa. Kwa hiyo wewe uitazame nafsi yako sana, siku nzima maisha yako yamepita, maisha yako Allah subhanahu wa ta'ala ameyakadaria. Umeona maisha ni sawa tu, safi, hamna shida ndani yake. Ukiona alhamdulillah, siku nzima salatul fajr salaitu ma fil masjid, hatusemi kwa jamaa kwa sababu tuna wasiwasi hizi jamaa zilizopo hivi sasa sio jamaa za kweli, na watu wapati hiyo 27 daraja kwa sababu ya mambo ya aqida. Imam mushrik hataki sunna sahihi, bado ana matatizo mengi, lakini ndio imam watu wamempenda, wanasali naye, ana aqida sawa sawa. Imam mushrik utapata jamaa wapi? Na hiyo jamaa ya watu mukhtalifa, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, utaona kama wako pamoja, lakini nyoyo zao zimejitenga, ziko tofauti tofauti, kila mtu ana mambo yake. Hapa sio jamaa ya kweli, ima ni mkusanyiko tu kuuisha lile jambo ambalo lilikuwa lafanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jamaa ya kweli, jamaa dhu shauka, jamaa yenye nguvu kabisa, ilikuwa inaweza kuamrisha mema na inakataza mabaya. Hizi jamaa zetu hawana uwezo, hata wake zao nyumbani wawashinda. Yani imamu wa msikiti anashindwa na mke wake, atamwamrisha nani na atapata jamaa ya nani? Kwa hiyo tuna wasiwasi, mimi na wasiwasi na hizi jamaa kabisa. Na hadithi zote zilizokuja zimekuja kuonyesha jamaa ya sala fil Madina walaysa fil Makka, kwa sababu Makka bado walikuwa masahaba mustadhafun, hawana uwezo, wanaonewa, wanafanya wanavyotaka wale washirikina, lakini walikuja kupata jamaa, salatu jamaa, wakiwa katika mji wa Makkatul Mukarram, Madinatul Munawwara, ambapo walikuwa na nguvu ya kuweza kuamrisha na wakasimamisha bendera la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Kwa hiyo hauwezi kwenda kinyume na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ilikuwa ni hadithi ya saba. Hadithi ya nane, wa an Abdullah ibn Amr qala Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna Allah azza wa jalla, hakika Allah tabaraka wa taala, khalaqa khalqahu fi dhalama, amewaumba wanadamu katika giza. Khalaqa khalqahu fi dhalama, au ameviumba viumbe vyake katika giza, na hapa anakusudiwa mwanadamu. Thumma alqa alaihim min nuri, kisha subhanahu wa ta'ala akaipeleka nuru yake yeye tabaraka wa taala kwa hivyo kwa wao wanadamu waliowaumba. Faman asabahu min dhalika an-nur shay'un ihtada, na yule ambaye alifikwa na hiyo nuru, yani kamwangazia, basi huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala alimhukumia kuwa ni miongoni mwa watu wa janna, wataongoka katika maisha ya dunia. Waman akhta dhalla, na yule ambaye hakufikwa na nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo amehukumiwa na Allah mwenyewe tabaraka wa taala, automatically huyu ni katika watu wa kupotea, watu wa jahannam. Qala Abdallah, amesema Abdallah, falidhalika aqul, na kwa hivyo ndio maana anasema jaffa alqalam bima huwa kain. Kwa hiyo qadari imeshapita, watu wa janna wamekishaandikwa na wana idadi yao na kizazi chao, watu wa jahannam wamekishaandikwa na wana idadi yao na kizazi chao. Kwa hiyo sisi tuko katika juhudi, na juhudi yetu haiwezi kutusababisha, juhudi yetu, nasema juhudi yetu ni juhudi dhaifu sana. Hatuwezi kusema kutokana na juhudi zetu sisi basi Allahu tabaraka wa taala atatupa janna. Maneno haya sio sahihi, bal qadari ya Allah azza wa jal imekwishatangulia. Kwa hiyo Allah azza wa jal anawajua ni kina nani watu wa janna na ni kina nani watu wa jahannam. Tayib, rawahu al-Imam Ahmad, hadithi ameipokea al-Imam Ahmad, Imamu Sunna rahimahullahu ta'ala. Imekuja hadithi nyingine ya tisa katika kitabu hichi Maqaadirul Khalaiq. Wa qala Abu Dauda rahimahullahu ta'ala, hadathana Abbasi ibn Walidi ibn Mazid qala akhbarani abi qala sami'tu al-Imam al-Awza'i qala hadathani Rabi'atu ibn Yazid wa Yahya ibn Amru as-Sibani qala hadathani Abdullah ibn Fairuz ad-Dirami qala dakhaltu ala Abdullah ibn Amr ibn al-As wa huwa fi ha'it lahu bit-Taif yuqalu lahu al-Wahtu faqultu khisalun balaghatni anka tahaddatha biha an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala man shariba al-khamra lam tuqbalu tawbatuhu 40 as-sabaha wa inna ash-shaqiya man shaqqa fi batni ummihi. Huyu bwana anasema alimsikia, alienda kumtembelea bwana mmoja anaitwa Abdallah ibn al-Amr ibn al-Asi radhiyallahu anhu akiwa katika bustani yake katika mji wa Taif. Anasema nilipoingia nikamwambia, imenijia habari sanadi kwamba wewe unaizungumza hadithi moja ambayo unasema umesikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man shariba al-khamra, yeyote mwenye kunywa pombe, lam tukbalu taubatuhu, hatakubaliwa tauba yake 40 sabaha, siku 40. Wa inna shaqiya, hakika mtu wa jahannam, man shukka au man shuqiya fi batni ummihi, ni yule ambaye amekadiriwa akiwa ndani ya tumbo la mama yake. Kwa hiyo aliposikia hadithi hii, waqal, akajibiwa kwa kusema naam, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, inna Allah khalaqa khalqahu fi dhalma, Allah ameumba viumbe wake katika giza. Thumma alqa alaihim min nurihi faman asabahu min dhalika nuri yawmaidhin ihtada waman akhtaa dhalla falidhalika kullu jaffa alqalam ala ilmi llah. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba viumbe wake katika giza. Kwa hiyo wale ambao ameumba viumbe wake katika giza, kisha Akaiangaza nuru yake katika viumbe hao. Wale waliopatwa na nuru hiyo ndio manihtada, au ndio Allah amewaongoza kwa uwezo wake, na wale ambao hawakupatwa na nuru hiyo, basi hawa wamehukumiwa upotofu. Jaffa alqalam ala ilmi llah, na wino umeshapita umekauka katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ya Kiyama. Imekuja hadithi nyingine tena ambayo inazungumzia kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema inna Sulaimana ibn Dauda samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anaendelea kuelezea Abdallah ibn Amru anasema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema inna Sulaimana ibn Dauda alayhi salatu wasalam sala Allahu azza wa jalla thalathan fa'atahu ithnatayn. Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam alimuuliza Allah, alimuomba Allah tabaraka wa taala mambo matatu, na Allah subhanahu wa taala akampa mambo mawili. Wa nahnu narju an takuna lana thalitha. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, sisi tunataraji tutapewa hilo jambo la tatu. Sahala Allah taala hikman yusadifu hikmahu faatahu Allahu iyahu. Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie hikma, na Allah azza wa jal akampa hikma, hikma ambayo ni msaada tosha katika hiyo hukumu ambayo alikuwa anaitoa kwa Bani Israili. Wasalahu mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di faatahu iyahu. Suleiman bin Daud akamwomba Allah tabaraka wa taala ampe ufalme, ufalme ambao asipewe mtu mwingine, na Allah subhanahu wa ta'ala alhamdulillah akampa Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam ufalme. Hakuna aliyepewa katika mitume wa Allah tabaraka wa taala ufalme kama aliyopewa Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam. Wasalahu ayyuhuma rajulun kharaja min baitihi la yuridu illa as-salata fi hadha almasjidi kharaja min khati'ati mithla yaumi waladatuhu ummu. Akamwomba tena Allah tabaraka wa taala amjalie hakuna mtu yoyote aliyetoka katika nyumba yake na akaenda Baitul Maqdis, katika msikiti ambao aliujenga Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam, Baitul Maqdis. Kwa zile hatua ambazo anapiga kuelekea msikitini, basi Allah tabaraka wa taala amsamee madhambi yake. Fanahnu narju an yakuna Allahu taala azza wa jal qad a'tana iyahu. Kwa hiyo Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, ili jambo au kupewa Banu Israil, sisi tumepewa ummati Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Man kharaja min baiti, anayetoka katika nyumba yake, wa inda al-udhu, na ametawadha kabisa, ila albaiti llah, akielekea katika msikiti wa Allah tabaraka wa taala, hajakusudia shari, hajakusudia khiana, amekuja kufanya ibada, udhu ametoka nao nyumbani, sio msikitini, basi mtu huyo anasamehewa madhambi yake na anatakiwa rahma kwa kila hatua anayoipiga. Rawahu al-Hakim fi sahihi wa huwa ala shart shaykhaini wala illati lahu. Hadithi hii alhamdulillah imepokelewa na Imamu Al-Hakim sahihi kwa sharti ya Sheikh Bukhari na Muslim rahimahumullahu taala. Wajazakumullahu khaira. Leo darasa hii tutaishia hapa biidhnillahi subhanahu wa taala. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.